Spend the day with me at the farm. This is the experience in farming in Ukambani. So from home to the farm, tulichukua nduthi. It's a 5 minutes ride. So it was me and my brother. We are here cruising nicely, nicely, nicely. Moving. Scenery is good. At least barabara imechimbwa. This is one of the fine times where at least they've done something on the road, but we still need tarmac, don't we? Anyway, twende kwa shamba. So hapa tukakuwa tumeenda, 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 tukafika mahali kunaitwa China Junction. This place is called China Junction. This is in Mwingi West constituency. So hapa tunaacha main road, tuna branch na haka kibarabara ndio tusonge mbele. So ndio sisi hao tumeshika hiyo tali, tunasonga tena. For those who don't know what a tali is, tali ni barabara. Barabara hiyo ni Kikamba ya Mwingi, eh? So ni sisi hao tumesonga, tunaendelea tu kupanda, kushuka na kushuka. So it's July. You can see that it's still green. Hakujakauka sana. And also it's not been too hot. You know, over June, July hakukwangi na jua mingi. Lakini dust tuna compete na Kitengela. Sijui nani ako na dust more. So ride with me to the farm and let's see how the day is gonna be. Huku kunaitwa kwa Chelo, or rather Chelo's place. So ni sisi hao tunakaribia this school. It's called Kwa Chelo Primary School. So by now schools are closed. Ndio hiyo Kwa Chelo Primary. Ndio hiyo tunaipiteko, tunaipiteko. Tunaipiteko kama tumesonga kabisa, kabisa, kabisa. Tukienda kwa shamba. So ndio sisi hao tunasonga. Huku kunaitwa kwa Ngumbe. Ngumbe is an old man. He was over 100 years old. He died recently. I wasn't able to attend the burial, but that was a good man. I liked him. I used to go pick a story with him. So every time I'm passing here, I usually remember that old man called Ngumbe. May his soul rest in peace. So wewe kaa na mimi hapo tu ride. Tuko karibu kufika kwa shamba, usishangae kuona magari kwa mkono. Lakini sasa shida ya Ukambani ni barabara. Our MP anaitwa Charles Ngusya Nguna. Sijui mbona anasemaga hatuwezi pata barabara. Because if you are working in Central Kenya, all these roads would be tarmacked. Tulikuwa tunaongelelea ati kwa Kimani wa Ichung'wah ama kwa Ndindi Nyoro or all these other people from Central Kenya. Hadi haka kabarabara kaonekani lami. Lakini sasa haka kabarabara kenye tumebranch nako sasa tunaingia kwa shamba ni very bad. Hadi kuna mwisho wa gari, hata acha mwisho wa gari, kuna mwisho wa nduthi. So there's a place tukifika hadi msee wa nduthi hawezi proceed, ni mpaka asimamie hapo atuache tupige safari hiyo nyingine mara 11, kwa sababu hawezi tusaidia, hawezi risk maisha yake. Only few who challenge themselves ndio wanaweza teremka pale. So unless you have like a 4x4 ama you have a good bike where you trust, The bike's performance na uko na time nzuri hapa kushuka ni ngumu. So ndio hapo tumefika mwisho wa nduthi. Sasa tunashuka. That's my brother there. Sitaki kukuonyesha sana. Huyo ni brother yangu huyo. Huyo ni brother yangu huyo. Ndio sasa tunashuka tuelekee shambani. So kaka section kushuka na pikipiki ngori. So you can see Chome Rock, that hiyo mlima unaona hapo. Tukisema usiguze mlima, si tunasema usiguze Chome. So usiguze Chome Rock. That's Chome Rock from a distance. A beautiful place. I've climbed there one day. I've climbed there before. So one day hopefully we'll climb and make a vlog. Mungu wa gimbal at locate. Once we get a gimbal, it will be easier for us to go rock climbing. Anyway, tushuke tuende shambani. Yeah. Bro na hapendi delay, anashuka kushuka. Kushuka kushuka. So here we are going down. This is like literally the most dangerous section kahi barabara. Ona vile panaka. Maji imebeba mchanga. Erosion ime happen. There's a nice rock that you can sit there and watch the water, but since there's no water right now, the only thing that you can watch is sand. Remember what the rivers in Ukambani are seasonal. Ndio maana unaona hamna maji. Sasa huko ndo tumetoka. Unaona vile kunakaa. Ona, this would make such a very good firewood. Anyway, yo mto inashuka hivi. That's now downstream. The other way sasa ndio upstream. So but tunavuka kamto na tunapanda na haka kabarabara. Twende twenzetu shambani tukatafute riziki na tukajue nini haswa kinaendelea pale. Look at this section. Hizi mawe ni sisi tuliweka weka, we try and reconstruct the road, lakini mambo ngumu kwa sababu hakuna cooperation na wanakijiji. Also hawa watu walikuwa wanachimba barabara jameni, mbona wasituchimbie hii barabara? Look at this man. Huh? Sasa huku hata ukinunua gari, unless ununue Land Cruiser ambayo sisi hatuna hiyo pesa, sisi hatuna power ya kununua Land Cruiser. Anyway, we've already arrived. Actually, we arrived kitambo ni vile from the river ni land, tuko kwa shamba hapa sasa, lazima tupitie kwa gate. So ni sisi hao, this is our smart gate. Ndio sisi hao tunaingia kwa smart gate, smart gate.
Mogaka,
Rafiki yangu.
uko namna gani?
Hai, hata nilikuwa nimesema ulikuwa umeenda US.
Bado sijapata mtu wa kunipeleka Minnesota.
Simu. Nilikuwa nafikiria umeenda huko kwetu Minnesota.
Ah, bado. Uko aje?
Mimi niko poa. Kupambana na hii hali.
Kupambana vile inafaa.
Kawaida. Hali ya masiku.
Mzuri, twashukuru Mungu.
Miaka mingi.
Ni miaka kweli.
Nakumbuka uniambia kila mwezi nitakuwa nakuja.
Usijali.
Sasa ukapotea kabisa.
Unajua hata kwa Mungu siku moja ni kama mwaka. Na mwaka ni kama
Lakini bora tuko salama.
Huyu ameamua kukula miraa.
Huyu amekuwa amejificha hapo. Nimeamua siwezi kuacha hapo nje juu ya umbwa na walizaliwa usiku.
Oh, alizaliwa usiku.
Ah, nice.
Hizi maumbwa ziko hapa na maumbwa za kufunguliwa huko.
Alele mtoto. Alele.
So around 5 years ago, I'd contemplated on kupanda miraa, but changed my mind. So nikabakisha tu hizi za consumption, especially ya wafanyikazi wenye kula miraa. So we have 5, would we call them trees or bushes? Shrubs. They are actually shrubs. Miraa is a shrub. So hii inakuanga tu hapo ya mwenye anajisikia kaveve kazoze. Akijaba wewe alele mtoto. Anyway, me, I don't consume jaba. So let's see what the farm has for us. So apparently, mbuzi tatu zilizaa over the night. So mbuzi tuko plus 3. So here we have our tree nursery. Remember, we try as much to do agroforestry. That's what we call it. You mix agriculture plus planting of trees. So hizi ni mahindi tuko tumeziweka hapa kwa nursery. Tumezipanda kwa tumbler so that we can observe the success rate and then to reduce wale wanyama tunaitanga ngai, rodents that come wanakula mbegu. So kuna time unabuy mbegu unapanda direct and then just the squirrel comes, kanakuja tu kanachimbua kanakula. So imagine there's a time kalikula mbegu ya almost 1500. Unapanda usiku kanakuja, ama the next day kanakuja tu kama kamekula kamekula kamekula, kanakuweka hasara. But if you put the maize in a controlled environment kama kwa tumblers na nini, unaweka fertilizer and all that kind of stuff, then you can try to observe and at least to fence, uweke mahali it's away from the reach of those squirrels aka ngai. So hapa tuko na spinach zetu doing very nice, mbogas doing really really nice. Hii ukipata na utengeneza tumbukiza, jameni, itakuwa tamu. The cabbage has not done so well as last time. Same well as these sukuma. Hii sukuma imekuwa affected very much by thrips. And then these guys don't communicate early in time so that you can give them the right instruction on the dawa yenye watapiga. Lakini sasa hiyo ndio shida ya kulima na simu. So huku pia more spinach. The spinach is doing so so well. Look at it, healthy. Also the tomatoes, I'm proud of them, but the cabbage, dara, haikutokea vile vile napenda. Mi napenda mboga zangu zikikaa maua. Sukuma hizi pia zimekuwa affected na thrips, ama ukipenda kwa Kikamba inaitwa wiu, but we'll try to do what we can. Wakamba, mbona mnaita thrips wiu? Ama ni juu it's alarming to the mbogas? So ukiona kwa mboga unafaa kujua ni shida, unalia wiu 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 vile mboga yako itaharibiwa. It's a case of emergency. Well, anyway, these are the lessons of farming. So I've recommended that they piga dawa inaitwa abamectin. That is the active ingredient that we are looking forward to exterminating the thrips. Alafu mboga ibaki ikiwa beautiful. So you can see the thrips, how they look like. They are very tiny, cannot be captured on camera very, very well.
Itakuwa sawa.
Anyway, we hope that abamectin will solve the problem. Here we have the pawpaws. This is the Malkia F1 species. Very beautiful, very productive. Na hivyo ndivyo inabeba. In a few years, I should be making money from a lot of fruits. Actually, the goal of this farm was to make it an orchard.
So over the last few years tumekuwa tukijaribu tu kupanda as many fruits as possible. But now the good thing with the mboga, when you have vegetables, is that you are assured that kila siku huwezi kosa za cabbage. Ukiuza cabbage huwezi kosa za cabbage. So that's a good thing about vegetables. It will give you some daily income. Then fruits you can always sell at the peak of the season. Na zinakupea do. So hapa tumepanda sukuma zingine. Hizi nazo tuna expect that they will be doing well. We'll try to give them some TLC, tender loving and care. So apart from the sukuma, these are managus. Managus. Yeah. So at least with variety kwa shamba, there'll be a lot to nini. So this section tulipea a self-help group kutoka hapo till the end, trying to train people in the community. So hizo ni za watu wa kikundi. Kuna kikundi watu tuko nayo, huwa tunapanda miti pamoja, and the nursery is at our place. So we are also trying to encourage them that you can do farming. Hapa kulikuwa na mboga kitambo, sasa bado hatujachimbua. This is the new place that we are looking forward to kupanda some more cabbages and tomatoes. This is a passion fruit, the yellow passion. Tunaipandanga tu na unaacha tu ipande mti. So ukiwa huku huwezi kosa matunda, ukihisi kitu unakula matunda. Here we have our tomatoes doing so so well, save for these. So this is blossom end rot. Hiyo ndio ina affect your tomato. It's an indication of a fungal infection, also lack of calcium in the soil. But we'll deal with it. Uzuri haiko kwa hizo plants zingine. These are our young tomatoes, transplanted well just over a week right now. So tunang'ang'ana tu. So let's go to the other section. Huko kwa msitu. Tuende on the other side where we try to mahali watu tunaendelea hawa wanyama wengine, kina mbuzi. This is what we call money in the bush.
Unajua pia kama mwani.
So let's look at our goats, how they are doing.
What's making you anya? Young man.
So are they the goats or Messi is the goat? We don't know. But here's goat number one. Kasupu kasupu. Kalikuwa kamejifunganisha and I didn't have someone to hold my camera.
Yeah, usikule hiyo. Enda.
Kanajaribu kula mtama and I didn't want any of that, so
Hapana kukula hiyo.
nikajaribu kuisaidia and we move on. So ingine imefungwa hapa. Remember, mbuzi thrive on shrubs. Wanakulanga tu shrubs, shrubs, shrubs. Hizo ndizo wanapenda. So money in the bush, tushuke chini. Mwingine ndiye huyu Bwana Goat Matata. Amechill tu, ana story mob. So tuko na pia mzinga, sio mzinga wa pombe lakini mzinga wa nyuki, mizinga kadhaa naiona hapo. They all have bees on them. Started with like one, that was 2 years ago. So far we've made like 8 of them. We have 8 in the farm. And the fact that kuna maji and then lots of flowering and pollination is happening. So nyuki ziko na chakula, nasi tunapata asali because of the interdependency. So what we're trying to do here is just create a whole ecosystem, because hata nyuki zenyewe zikienda kwa the plants, they help with the pollination. Yep. And that's how we push on day by day. Sasa nataka tushuke chini, tuende tukaone mbuzi wengine wako wapi. Then one characteristic about Ukambani is that most trees are thorny, you know about the arid and semi-arid areas. Actually, in our division, it's called Migwani Division.
Miguani is basically to mean miba, a place of thorns. So you have to be very careful, usidungwe mwiba, usidungwe mwiba. So tushuke tukatafute mbuzi wengine wamesetiwa wapi. So bushy, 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 tukishuka tu mdogo mdogo. Wako kule chini, umewadigi, umewadigi. So careful with the thorns as we try to find a pathway down there.
Hi, mister. Wĩw'a ata? Ũka. Konge. How are you? How are you? How are you? How are you? Wewe, tusalimie. Yeah, kwĩna disability. You have a disability, mister. What happened to you? Ulikata mguu ukifanya nini? What happened to your leg? Mr. Goat. Hey, Billy. Billy, Billy. Billy, Mr. Billy. Uko aje? Hata nishike ndevu. Acha nipapase ndevu. Acha nipapase ndevu. Ningekuwa na mtu wa kunishikia kamera. Ma. You have the balls, mister. He has the balls. The goat has the balls.
So let me take you down to the sand dam where the water source is. So tunashuka hapa, unaona hiyo black black tulikuwa tunachomea makaa hapo. Cool kids hawaelewi kuchoma makaa ni nini, lakini wataelewa tu. So here we'd planted some maize. Apparently, yes, tulivuna, but I felt that they didn't do so well, though we can't blame ourselves because tulikuwa tumepanda the drought resistant variant of maize, alafu mvua ikawa mingi, so hata heri tungepanda the F1s, the Pioneer, ile itafanya vizuri, and hata rain ikikuwa excess, it will give you a bumper harvest. But since the rain was in excess, ako kamahindi hakakufanya vizuri. Mbegu tunakaitanga Kikamba, very resilient. Didn't do so well, but we thank God because at least kulikuwa na mvua. And for me, sitambuangi maize farming sana. Napenda tu kidogo kidogo tu. And the one actually I'm doing right now ni targeting to sell them green. Sell.
So here comes the dam. And the good thing about sand dams is that they help bring the level, the water table goes higher. So the more you hold the sand, the sand haiendi, the more table ya maji inakuja juu. So there are two more sand dams ziko juu, and thanks to them, they've really helped that the water table goes higher. So what we have here is a manual pump that you just pull up and down, up and down, una pump maji. So hapa ni kisima, so you'll get like clean water from here as opposed to kuchota hii maji yenye iko exposed huku nje. So if you want water for household consumption, hapa ndipo tunachotea. You need to have the nini imefungwa, but let's see kama itatoka. So unaipiga tu hivyo, packaging, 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 maji inatoka.
Yeah.
But the dudus decided to do that thing to me.
Midudu, midudu bwana, mbona mwanifanyia hivyo nyinyi? Nyinyi wadudu, mbona mwanifanyia hivyo bana? Mbona mwanipigia shere? Mbona mwanichezea shere nyinyi midudu? So here what we have is a sand dam, where we block the river. So this river is supposed to flow this way. That's the direction of flow of water. If you remember, there's a river that I crossed on the other end tukiingia kwa shamba. It's called Makasini, River Makasini. So this is Tyaa River. I'm gonna take you where it begins from. So this small river that was just before, at the place where we crossed this one, eh? This section of the river comes to join the Tyaa River, which originally originates from this side and then flows all the way down past here. So hapo tumefungia maji, so maji inarudi nyuma, inarudi nyuma, inarudi nyuma, na sasa ndio tunatumia kufarm. So if you look at this farm, were it not for the road on the other side, hii ingekuwa kama the Garden of Eden, eh? Tigris and Euphrates, because it's just in between the middle of two rivers. And actually where Tyaa is beginning, I'm going to take you there. It starts with two more rivers, two more tributaries. Okay? Nitawaonyesha hii maneno yote bwana. Kaa na mimi. Ona vile neighbor amefanya kazi fiti. Huu ni wa Kavonocha. So Kavonocha is a religion in the Kamba community that does not believe in the use of medicine and pesticides. So for them they are like, hiyo ni haram kutumia madawa, kunywa dawa, kupiga nini dawa. So they are not quite ready to embrace technology. Lakini wanakula vitu natural, which is okay. But for some of us, we embrace science. We embrace science. Yeah, so they're doing some really, really nice job. What you're seeing there are what we call nzuu. Nzuu are pigeon peas. Is it pigeon peas or cow peas? I think pigeon peas. Yep. Hapo wamepanda mboga mboga. This time round is not done as intensely as it should be. But now you see, if you're not going to use insecticides and pesticides on your farm, then the output will not be as good. So since we can't cross and we don't have a boat, we cannot climb upstream with a boat. I'm gonna use this side. Tuende hiyo side ingine ya river muone bwana. So God has been so gracious. Like January, sometime in January I'll show you. Kuna kisima tumechimba somewhere here. It was so bad, this place didn't have water.
Then tukapiga hasara because for those of us who know me, wanajua how intense I had gone on the mboga, on upanzi wa mboga. Lakini kiangazi ya last year ikatufanyia ile kitu. We are still recovering from the losses, but we don't do it for money, man. We do it for the satisfaction. Ati leo silali. Na, na, na. Tena sijali. Umewashinda yetu wataweza, watatii finally, watatupenda finally, refari finally, puliza. Weka ngoli, waziata. What you say, mister? So, smart gate. Smart gate, bwana. Smart gate, omera. So the water is on this side of the upstream. Ona maji hayo. So God is gracious enough, we have enough water to farm till the next season. Oh, praise be to the name of the Lord. Praise Jesus. Because we gonna have water, water, water. Maji kwa wingi, maji kwa wingi. Yep, yep. So this is thanks to African Sand Dam Foundation. Wao ndio wamewezesha haya mambo yote jameni. Yaani kukawa hakuna maji wakati wa kiangazi Ukambani. So, as Ruto would say, shida ya Kenya sio mvua, ni maji. Shida ya Kenya sio mvua, ni maji. Na ukadhani it's a joke. Yeah, so when you want to fetch water, like clean water, you just come and unearth the sand, unatoa sand, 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 and then maji inatokea chini. So it's clean. You can use it to cook, unlike sasa maji kama hii yenye iko exposed to njamusi na dirty. Lakini sasa yenye iko huku chini, hiyo ndio the real deal, mwanangu. Hiyo ndio the real deal. Eh? Waona? And so there are three sand dams around this area. Ours, fortunately enough, happens to be the one that is adjacent to our farm is the biggest. The one that is adjacent to our farm is the biggest, but I'm gonna show you the second one, eh? So this is the second dam by the same same guys. Nataka uone. Cheki, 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 cheki. Eh? So this is the rear side of the dam. Not even, I wouldn't call it a dam, it's a sand dam. It's supposed to catch sand. Can you see water seeping through the lower part? Ona maji. Ona maji. Ndo haya, ndo haya, ndo haya maji yanasipu kutoka chini kwa sababu changarawe iko huku juu. Unaona changarawe? So this is essentially a river, but juu changarawe imeshikwa, then even the water catchment does so well. That's why you hear Wakamba wanaambiwa, "Stop harvesting sand," because the more you commercially harvesting sand, the more you're tampering with nature.
Na maji ya ũsĩ wa nzĩ, yani maji yale yako chini. Yep. So we are breaching someone's farm to see what they are doing. I don't know who exactly it is, but I know we are related in one way or the other. Na wanajua Bazu ni nani. So you open the gate, slide to enter. Yu ĩtawa Ithanzu. Ithanzu is a Thuni branch. Okay. Tunaona kuna mama pale ameenda, amekuja kuchota maji. Can I get her? Yep, can you see? Mama na mtungi amekuja kuchota maji. Simuoni, amefichwa na hizo marocks, ako hapo chini anachota maji. Yeah, but that's life in Ukambani. Avai. Vipi? Kuangalilia kazi tu. Kuangalilia kazi. Uko salama lakini? Haya. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma. So now we are headed to the second Ng'etus. We are headed to the Ng'etu number 2. Vipi? So this is Tyaa River. This is Makasini. Then the other one is called Kivauni, the one on the other side. Eh? On the other side. So we are going to see the third earth dam. Unaona maji? Water catchment area. Bwana, bwana. This place used to be drier than your ex. Huh? A few years ago, kwa kumekauka, kau, kau. But thanks to people of good wishes, kwa watu wa mapenzi mema, watu wenye mapenzi mema, wakatujengea earth dam. Sasa huku in the middle of the bush, goddammit. Goddammit, goddammit, goddammit. Eh? Sasa, hivi ndivyo kwakaa mwanangu. Eh? Vipi wewe? Eh? Ng'ombe hazikosi maji ya kunywa. Eh? Kila kitu kishwari. Haya ni yale maji excess ambayo yanatokea kule chini. Wayaona mwanangu? Can you note that? You can see how the water spills over. So at least this one is much, much clear. Says SHG, Self-Help Group, Tyaa kwa Tito stroke Musyoka Mung'eto. Mung'eto is basically a dam, eh? Supported by Africa Sand Dam Foundation, Sand Dams Worldwide, Vulcan Engineering Limited, 2022, Sand Dam Expedition Team, Database number 613, date 16th of December 2022. Sasa nayo hapa hivi ndivyo kwakaa. Look at this guy. He's doing some serious pawpaw farming. Some serious pawpaw farming, man. You get it? Mepanda panda. Sitaki kuingia kwa hiyo shamba. Lakini ona sasa. Yani, these are the things that we term as empowerment. You are empowered. Haya, ruka. Oh, yeah. Jump again. So you can see they also have that pump, that manual pump that you can pump clean water. Sio hii maji ya dam. Si haya maji still, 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 still waters run deep. So this is a Tyaa River. This one that moves all the way downstream. Yenye maji tumeona kutoka ule upande wa chini. This other one is Makasini. Is it Makasini or Kivauni? One of them. This other one. So inakuja inashikana, alafu inateremka hivi. So that's our farm. Hiyo iko tu hivyo. Inashuka, inashuka, inashuka. So sasa natumia haka kapath ndio nirudi sasa niingie na gate. So kale ka gate tulitokea ndio kale kataonekana kweli. I focus on it? Yeah. Hapo. Huko ndio tulitokea, but sasa now I want to go around this way. My phone is running out of charge, but hopefully we'll cover these. So sasa napanda, napanda na kabarabara. Hako kabarabara. So hii side ndio yetu. This one that I'm focusing on. Huku hiyo kichaka ni ya wenyewe, lakini huku pande ingine ni kwetu sasa. Sasa huku tunatembea huku, hata gari haiwezi fika, hata nduthi kufika mwanangu, hata sio changamoto, ni changa baridi. Ni changa baridi gaki kwa gari kufika huku, ama pikipiki. Sababu mashida ni mengi. So you can see, look at this road. Is this a road? Huh? Huku. Sasa wenye wanashangaanga mbona sinonangi, utanonea aje huku? Look at that. Look at that. Ona ile maji inapita na gabion. Ona, look at that. Look at that. And we pay taxes. We have a government. We have a government that we pay taxes to. That's life though. So unaona huku imefensiwa round vizuri, but I'm thinking of a live fence. Tuweke kayava kayepo round, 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 ndio ishikane. Thank God kuna maji, so hopefully the next rainy season we're gonna have the funds to kuiweka kayava, kwa sababu hata ukiwa na fence bado wizi upo mwanangu. Wewe si wajua kuna watu ambao hawezi kula chao, hawezi kula jasho yao. Alafu hii fence imekaa miaka 6, 7 sasa, imeanza kubiti. Naona hiyo miti imeanza kuoza, but it's okay. So this is the main gate to the farm.
So sasa tushuke hivi ndio niwaonyeshe this, the other river, then tuende sasa chini tushikane. Unaona venye huku kunakaa makorongo. Yeah. Iwe. Yep. But the satisfaction that you get from this place, huwezi eleza, huwezi eleza bwana. So this is the stream nilikuwa nawaambia inashikana na ile ingine na hapo chini at the edge of the river. So tushuke na huu mto tuone. You can see full of rocks. Sandy, I'm waiting. Full of sand. Hey Sandy. Hey, na nimekawia kusikiza hiyo ngoma. I once had a girlfriend called Sandy. So every time I remember Sandy. Na, na, na. Din, din, din. Huh? But ain't nature beautiful? Hebu imagine. Cool breeze. Huku hakuna mtu anakusumbua. Eh? So when I'm up country, this is where I'd rather be. There's no place I'd rather be. Dun-dun-dun-dun. No place I'd rather be when I am with you. There's no place I'd rather be. I'd rather be here. Living with them goats and them chicken and farming and having a good time. Yeah. So unaona hapa ni mtu alikuwa anachimba akunywe maji, aweze kupata maji masafi. Somebody say maji masafi. Did you say maji masafi? So ndo huu mambo ndo haya yanaanza kuchemka sasa. Ona vile kunaenda mwanangu. Mambo yameanza kuchemka. Mambo yameanza kuchemka. Unaona sasa the place is changing. Sasa kuna mahali ikifika hapa hatuwezi vuka. There should be somewhere where naweza ingilia hapa mlango ya nyuma. Ni barabara ya kwenda kwa wenyewe. So you see, this is where the catchment starts. Where the catchment starts. So I don't know whether I'll be able to kupitia hapa. I won't. But yeah. So ikienda na hapo mbele ndipo inaenda kushikana na huo mto mwingine. Haya. Rather than kuzunguka hivyo kwa main gate, si tunaweza pitia hapa. Si huku ni nyumbani, kwani iko nini? Haya. So I need my both hands, but you can see, usikadharau hivi haka. A dying man clutches on a straw, so this is my straw. Skills huku ni za kinevi mwanangu. Tumepanda. Naona aje? Naona aje you guy? Sasa nilikwambia huku ni migwani. Chunga miba. Hili ni eneo la migwani, chunga miba mwanangu.
So now we are back to the main side of the farm, and here we have our guy Mogaka trying to transfer some azolla on the second pond that we made ya kulelea azolla. So azolla is an aquatic fern, F-E-R-N. It really doubles quite quickly, so within a week, a few days, not even a week, a few days inakuanga ina double. So sasa tunatoa from the first pond yenye tumekuwa nayo, tunajaribu sasa kuweka to the second pond so that we have enough feeds for the chicken, and we are also looking forward to be supplementing to the goats. The good thing about having azolla, especially if you're farming chicken, is that it's a good protein supplement. It contains like 20 to 30% of the protein that hawa wanyama wanahitaji. So you can imagine 20% protein. Hata hebu niambie ni chakula ngapi ambazo zinakupea hiyo. How many feeds will give you such amounts? Yeah, so since we have chicken here, we need azolla kwa wingi, ndio pia tusitumie hizo mash sana. It is a supplement. So one thing about azolla, it's really stress free. You just need to have a pond, ensure it's away from direct sunlight. That's why unaona tumeweka hiyo net hapo juu. So tunafunika hata hii nyingine. Once we are done putting it, tutafunika. This pipe inaendelea kuweka maji pale, so maji inaendelea ikiingia. So hopefully it will continue doing well and we'll continue having enough food for our livestock, especially the kukus. It's the first time that we are trying chicken farming, targeting broilers. At least tuone kama per month tutakuwa tunauza kuku kadhaa. That is the end goal, to make it a cycle. So tuendelee kuchota azolla.
Alikufia hapo.
That was a lizard inatolewa, it had died in there. Ingia hapo ikakufa ku. Azolla nyingine unachota tu hivyo, the water seeps through. That's why unaona anatumia hii basket. Sidhani ati anachota tu maji hivyo hivyo. Inamwaga, ina seep chini, maji ina seep chini, anaongezea hapo.
Mnaekeanga mbuzi azolla?
So
Mnapeanga mbuzi azolla pia?
remember, azolla within like 3 days in a double. Within 3 days in a double.
Unafaa pia wako lakini naona acha i multiply.
So within a very short time you have lots of it to cater to whatever needs that you have. Siri tu ni kutunza na uhakikishe it's away from direct sunlight, and that way you'll never lack food for your animals. So at night we were lucky enough that we got three kids, three different goats walizaa the same day.
Unaenda wapi huko?
Mmoja saa 5, mwingine saa 6 ama saa 8 hivi, na mwingine saa 10 asubuhi. So we have three more goats in the house. Yelelelelele, shangwe na vigelegele. But now there comes this kagoat angapo sijui shida yako ni nini, lakini haka kunyonya imekuwa bit mbadala.
Eh?
Kanatafuta tu nyonyo everywhere, so we had like to help him locate where the nyonyo is. Alafu pia mamake ni kama ni slay queen fulani, hapendi kunyonyesha, so tulikuwa hapa tunamuonyesha mahali nyonyo iko.
Wewe bado hujajua kwenye nini iko. Wewe mamako ni slay queen, hataki kukunyonyesha.
Hopefully they will learn, anze kujitafutia, but it was a real struggle. And then mamake lazima umshike ndiye anyonyeshe mtoto wake, umshike cha lazima.
Lakini hata wewe ukinyimwa kunyonya sasa ni makosa yako.
Anasikia sasa huyu mtoto amekuja kunitoa soko, anafanya ni nyonye nyonye ovyo ovyo. Unaniona hapo nimeshikilia mguu, alafu naye Mogaka ameshikilia hiyo side ya mbele, amemshikilia kwa
Nimesikia inaingia mzuri.
Mbuzi ametulia leo.
mdomo ndio angalau this kid anyonye.
Unaona vile amekaa chonjo.
Lakini sasa hata kambuzi nako kanakuwa na kiherehere yake.
Sasa wewe shida yako ni nini?
Sasa hakajui location ya matiti, kanatafuta tu mahali kanajisikia. So mpaka unakaonyesha hadi unashangaa. I was wondering like, is it blindness or something? But kana learn tu slowly but surely, kanaendelea kakijua, takapeleka tu na rada because katadu kasiponyonya katadedi bwana. Na kunanga baby formula ya mbuzi ama iko na ni sisi hatujui. Anyway, so this is the fun. So at least unaona kana feed. The colostrum itakasaidia sana kugrow. But sasa actually we did this like 3-4 times.
Acha.
Anatafuta nyonyo, inabidi umdirect, umshikie aone mahali iko ndio aweze kunyonya.
Ni akaoni.
And then funny enough, the other two kids au mbuzi wengine wawili wenye walizaliwa, wao walikuwa washa adapt.
Haka pia kenyewe ni kingine.
Ile ndio ilitoka nyuma lakini iko rada saa hii.
Huyu ndiye na kiherehere yake ilikuwa noma.
Korada huyu.
And then also the mother slay queen yake hapendi kunyonyesha sana, so angempiga teke kama hatuko around.
Huyu alilala kwa class.
So here we are trying to see whether she'll adapt.
Unasema nini wewe?
Akaamua, I'd rather go on my knees and enjoy this awesomeness of Mother Nature. Ni Mother Nature ama ni Mother Mother, whichever it is. So hapo ananyonya, at least hapo amejua jua, which was like a quite significant improvement.
Tafuta.
Kanapiga magoti.
Nasikizia utamu.
Iyo.
Amka, amka, amka. Umeshiba?
So this is our bird house. Hapa ndipo tumeweka kuku zetu. We've separated them. We have like 50 birds in the farm. This being the first lot yenye tunaangalia, and in less than a month's time they'll be ready for sale. So tunang'ang'ana tu angalau tukuwe na monthly output ya chicken. So on this section of the farm we have orange trees and pixie ndizo tumepanda as the main fruits. Na pia hapa ndipo tuna intend kupanda yale mahindi yetu ambayo mliona pale kwa zile tumbler za Meja. So kuna pia, you can see kuna mahindi kidogo kidogo. We are trying to use the rain drip irrigation ndio itusaidie katika kulima lima yale mahindi. The mahindi ziko in different phases. Remember I told you we are targeting to have green maize at least every month. Ukitaka mahindi green, no matter what time of the season it is, unafaa kuwa unaenda unakuja kwa shamba yetu, sisi tunakuharvestia. So this big maize is the first lot, well, almost clocking 2 months. Hii sasa ndio hawa ndio walianza kama wa kwanza. So in like 3 weeks time tutakuwa na mahindi, and let's say 3 to 5 weeks tutakuwa na mahindi tunauza green as the first lot. And then pia kuna lot 2 na kuna lot 3 iko pale ambayo inasubiri kupandwa. Yeah, and we are hoping that we'll make it a cycle that every month tuko na mahindi ya kuuza. So may God help us. So that has been my small tour of the farm. Niambie mnaonaje? Mnitoe makosa jameni, mniambie ni nini nafanya wrong, ni nini nafanya right. Yeah, we also have lots of bananas. Hopefully next time I'll be able to cover well. So that's how our farm looks like. And until next time, adios, kazimu kanazima.